Na Mulki, moja kati ya mwigizaji ambaye anafanya poa kwenye kiwanda cha filamu na ana mashabiki wengi. Mambo vipi?
Mambo poa?
Shwari?
Shwari.
Umependeza sana.
Asante.
Ila huu muonekano wako wa nywele unakupendezaga.
Kweli?
Kipara, ukiweka style hiyo una ka unique fulani. Mwenyewe unafurahiaga au ni kwa vile tu ni character ambayo uko nayo kwenye filamu?
Eh, naufurahia. Amna, tofauti na character lakini pia nikiweka hivi najiona na poa na mimi naenda nayo. Yes.
Umetu surprise kwenye My Son, nimeiona ile teaser yake, so poa. Kumbe mkono upo pia.
Sio poa. Unatoka vizuri.
As umetumia muda mrefu sana kujifunza mambo ya karate nini nini.
Eh, muda.
Kama miezi mingapi au mwaka una miaka mingapi?
Hapana, ni miaka.
Miaka 10.
Toka kwenye bunji.
Ah, toka kwenye bunji.
Eh, ni miaka.
Ndio.
Mm.
Na wewe ni passion yako kucheza kuhusika kama huo kupigana pigana?
Passion yangu ndio maana nafanya kwa ukubwa sana.
Ndio.
Yes, napenda.
Ndio.
Napenda kitu ambacho yani nikifanya na feel nafanya kitu cha tofauti.
Yeah.
Yes.
Kwenye kiwanda chetu cha filamu hapa nchini, filamu kama zenu ni chache sana kutokea.
Mm.
Mara nyingi tunakutana na filamu tu hizi za kawaida, maudhui yenye mapenzi na nini, usaliti na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini ni filamu chache sana kutokea filamu za mkono ambazo mara nyingi huwa tunaziona dunia nyingine, Marekani, huko Ufaransa, Ujerumani na kadhalika.
Mm.
Unadhani kwenye kiwanda chetu ni wapi tuna filamu mpaka tunapata hizi filamu chache hizi za mkono?
Ah, mi nafikiri labda tu ni maandalizi. Maybe, sijui. Watu labda wanaona kwa sababu ukitaka kufanya action bwana lazima upate maandalizi hata kuanzia miezi 3 kwenda mbele. Nafikiri watu wanapenda labda slope sana kwa sababu movie za drama au series za drama ni unasoma tu unaingia mzigoni unamaliza.
Ndio.
Lakini ukitaka kufanya action lazima muandae maandalizi ya kutosha. Lazima muingie darasani, mfanye mazoezi, mshike zile stunt, ufundishwe kupiga ngumi, ufundishwe kurusha teke. Kwa hiyo ni it's a process.
Ndio.
Kwa maybe sijui, nisiwasemee, labda wanapenda slope, hawapendi kazi ngumu ngumu.
Ndio. My Son, I hope bado itakuwa inaendelea kushutiwa au tayari ishakamilika yote?
Imekamilika na sasa hivi unaipata kwenye application ya Zamax, unalipia shilingi 2000, una enjoy ukiwa na simu yako Android ama iPhone, hata kwenye Smart TV pia iko tayari.
Imekamilika yote. Iko tayari.
Tayari imekuwa released. Yes.
Maanake kuna filamu zingine watu zinaendelea kuoneshwa, wengine huku watu wanaendelea kushoot. Nyinyi huku tayari mshakamilisha.
Si tushakamilisha.
Pengine mmetumia muda gani kuiandaa filamu?
Mwaka na nusu.
Mwaka na nusu.
Yes, toka tumeshoot mpaka tumeedit mpaka imetoka. Yeah.
Mwaka na nusu maana yake 2024 mwishoni mpaka 2025 na ndio hivyo.
Aswa? Yes.
Ni noma kumbe.
Noma, ndio maana nimekuambia action huku kurupuki, lazima upate time ufanye kazi ionekane kazi nzuri.
Ndio.
Yes, muda. Yaani kwenye chochote kizuri lazima ukipe muda.
Kwenye action kuna namna labda ulikuwa na kuna scene moja ambayo ilikuwa ni noma sana.
Kwa ile sina wakati nagombana na yule dada yule alikuwa kabana nywele yule. Pale tulikosea stunt bwana, stunt akanipiga teke.
Ndio.
Kwa hiyo ile teke liliniingia na nikalitoa alama, na kwenye ile scene wakati nagombana na Isarito pale chini. Nilikuwa na kipara, so pale chini palikuwa pana jiwe, alinipigiza kichwa pale chini, lile jiwe likapasua kichogo. Kwa hiyo yani mpaka nilisema sitaki tena.
No, noma sana.
Nilisusa. Yeah, noma.
Mbali na uigizaji Mulki, wewe ni video vixen na video nyingi umecheza, lakini moja kati ya video kubwa ambayo uliocheza ni Nadekezwa ambayo ni ya kwake Mbosso. Of course kuna baadhi ya watu wameanza yani baada ya kuirejelea tena ile video ndo wakajua kwamba huyu ni Mulki. Tukumbushe kidogo ile moment kipindi kile mnaingia location kufanya kazi na Mbosso Khan Mushirede. Pengine ulikuwa unaona ule ukubwa wako ambao utakaokuja huku mbeleni.
Kwa sababu mimi sanaa sijaanzia hapa, nimeanzia toka Singida.
Yeah.
Kwa hiyo ni ndoto ambayo nilikuwa naiota. Kwa hiyo nilikuwa tu siioti kitandani, nilikuwa naifanyia kazi. Na ndio maana nilivyoanza kwenye sanaa, vilivyokuwa vitu bado havija work out, nikaingia kwenye vixen. Hiyo yote kwa sababu ya kujitafuta. Nilipojipata alhamdulillah nikabezi huku nilipokuwepo, lakini hata sasa hivi ikitokea kazi ya msanii ana nyimbo nimeielewa, dau lake liko tu vizuri, tunaingia mzigoni.
Hapo kwenye dau hapo sasa hivi uko na brand kubwa. Msanii anaweza si chini ya ngapi hapo akasema Mulki njoo tufanye kazi.
Lakini private sasa hiyo mambo ya kazi.
Private. Ndio.
Mbosso, tumalizie na ile Mbosso ulikutana naye vipi kipindi kile mpaka mkafanya?
Nilikutanishwa na mama mtoto wake.
Ah, mama mtoto wake. Ah. Baada hapo ndo mkaingia.
Tunashukuru.
Mama mtoto wake ni rafiki yako?
Eh, sana.
Ah.
Eh. Shukrani.